Mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo, karibu sana. Kipindi hichi kinaletwa kwenu na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar, kwa kushirikiana vizuri kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Leo hii tumefika hapa katika maeneo ya Bandamaji, mkoa wa Kaskazini Unguja. Lengo na mazumuni ya kuweza kufika hapa ni kuweza kukupatia elimu wewe mkulima ambaye unatutazama vizuri kabisa kupitia shirika hili la utangazaji Zanzibar ZBC. Jina langu Himid Omar Himid ndiye ambaye leo nitakuongozea mwanzo hadi mwisho kwenye kipindi hichi cha elimu kwa mkulima. Na tumefika hapa, lengo na mazumuni ni kukupatia elimu wewe juu ya swala zima la kilimo cha mananasi. Jinsi gani mananasi haya yanalimwa na jinsi gani mananasi haya mpaka kufikia hatua ya kuweza kuvunwa, kutolewa hapa shambani na kupelekwa sokoni kwa ajili ya matumizi ya biashara na vitu vingine. Baki hapo hapo. Kawaida yetu tunaanza na dondoo fupi, basi tukatazame dondoo halafu tutarudi kwa mkulima, yeye atuambie ameanzaje kuweza kujishirikisha kwenye kilimo hichi cha mananasi. Baki kwenye TV yako.
Asalamu alaikum wasikilizaji wa kipindi cha kilimo. Hapa nilipo ni afisa naitwa Juma Kona Mosi, afisa kilimo wilaya Kaskazini A, ambaye ni dhamana wa kilimo kwa wilaya hii tu. Kwa hivyo katika wilaya yetu tunalima mambo mengi, lakini kwamba leo tulizungumzia zao moja tu, zao la nanasi. Zao la nanasi katika wilaya hii ni maarufu zaidi, lakini tulizidiwa na wenzetu wa wilaya Kaskazini B. Wilaya Kaskazini B wanalima mengi zaidi, lakini na sisi katika hii wilaya yetu ya Kaskazini A, katika shehia kama ya Kinyasini, Bandamaji, Chaani, Chaani zote hizo ukitoa Chaani kubwa, Chaani Masingini, alafu na Chaani mpaka Moga yanalimwa, lakini kwamba yanalimwa kwa kiasi tu, ambao lakini mananasi yake yana ubora wa kiasi kweli kweli. Mananasi haya hulimwa kwa kutumia majembe ya kawaida, majembe ya mikono, lakini kwamba hata baadhi ya watu sasa hivi wanaweza wakalima kwa kawaida. Wanacholima katika wilaya hii ni mchanganyiko wa mazao. Mchanganyiko wa mazao, mazao gana, mazao gana. Wanacholima hasa zao la muhogo na mazao mengine wanachanganya. Kwa nini wachanganye? Wanachanganya kwa sababu ya kuitumia ardhi vizuri. Wakipata hili na hili muhogo wanapata, inakuwa vyote vyakula. Lakini ni hili zao la nanasi, zao lenyewe hasa ni zao la biashara. Biashara hizi wanapata mapato yanakuwa mengi, ni pesa pia zinaongezeka kwa jamii, alafu pia wanapata kujenga, kusomesha watoto, kufanya shughuli, kila kitu. Wakulima wanaokisiwa kwamba kiasi ya wakulima 1200 wanalima zao la nanasi katika wilaya ya Kaskazini A, hii wilaya ya Kaskazini A. Sawa na eka zinazolimwa kama eka 614 wanavyokisiwa katika takwimu zinavyoonyesha, takwimu zetu za kilimo. Eka 614.75 ndizo zinazolimwa katika wilaya hii. Kwa ajili gani unafikiria? Wanalima kwa ajili kwamba wanachanganya mazao. Kwa wakitoa hapa wanapata hichi, wanapata hivi. Mazao hasa haya hapa yanachukua kuanzia miezi 15 mpaka miezi 20, yani miaka miwili kasoro kidogo, ndio wanavuna mazao yao. Lakini katika upandaji wa mananasi kuna upandaji wa aina, labda kwamba hizi mbegu zinazopandwa aina mbili. Hili kichwa cha nanasi yenyewe hili la juu kinaonekana kwamba hichi pia kinacho kinapandwa, ambacho ndio kizuri zaidi na kinatoa mananasi yaliyokuwa mingi, lakini kinakawia kidogo tu. Chengine kinachopanda ni mbegu zinazotoka katika haya mananasi. Mfano kama mbegu kama hii inapandwa, inaonyesha kwamba inazaa vizuri, lakini kidogo tu kwa upande wa maradhi haistahimili sana, lakini kwa upande wa maradhi hichi kama hichi kichwa kinastahimili zaidi. Kwa maana hiyo wananchi wa katika shehia hizi za Bandamaji, shehia hizi za Chaani, ukanda huu wa huku tofauti na ule ukanda wa mawe, wanafaidika sana katika zao hili.
Wanafaidika kwa ajili ya kwanza kupata fedha, alafu shamba zao zinakaa, wana shamba wanaziweka vizuri, alafu pia shamba zao hazihusikii kwamba kuingia mifugo ya mara kwa mara tu, isipokuwa kuna baadhi ya matatizo. Matatizo kaida yanayoathiri matatizo ya mifugo kuingizwa katika shamba, wanaweza wasilile nanasi wala wasiharibu sana, lakini kwamba wanaiponda ponda hii minanasi. Lakini tatizo la pili jingine, tatizo la wizi. Wizi unashamiri kweli, ndio ukakuta mananasi mengine watu watia rangi, mananasi mengine wafanyiwe, lakini kwa ajili nini? Kuzuia ule ule wizi, lakini pia unaendelea. Tatizo la pili, upatikanaji wa mbegu inakuwa mgumu. Mimi mwenyewe mara moja nilikwenda wapi Bagamoyo kutafuta mbegu za, kuna mbegu ya hii ya mananasi inaitwa Smooth Cayenne. Ile mbegu ya Smooth Cayenne ilikuwa iko vizuri kule Bagamoyo. Halmashauri ya wilaya kumbuka Kaskazini B ikatutoa twende tukatafute mbegu, tukaja tukaileta, nakumbuka Bandamaji hii ambayo hiyo ni mbegu tamu kabisa. Sasa tatizo jingine linalokabili wakulima katika upataji wa hizi katika upandaji wa hizi mbegu zao za nini ni bei. Bei ya nanasi lenyewe. Bei ya nanasi hasa kusema kweli siku zote tumeona iko chini kwa mkulima, kwa sababu kuna wale wafanyabiashara wanakuja huku huku kwa shambani wananunua bei nanasi moja 500, nanasi moja 1000, lizidi kubwa ndio utanunua. Akifika kule mjini au akifika hapo Kinyasini, bei inabadilika kabisa, kwamba huyu mkulima huyu aliyolima hapa anapata bei ndogo, yule aliyokuja kulinunua hapa akalipeleka kutoka hapa mpaka Kinyasini tu, basi yule ana bei kubwa. Lakini zaidi kwa mwaka huu tatizo kubwa lililotukabili, matunda kama manne matano yalikutanika kwa pamoja, ambao mananasi hapa watu wengi sasa hivi wanachukua embe baada ya nini. Matunda yaliyokusanyika kwa pamoja kwa kipindi hichi, kuna embe ambazo ni nyingi tu, kuna nanasi nalo jingi, kuna tikiti liko jingi nalo, na alafu pia kuna mafenesi hapo. Matunda haya mananasi haya kwa baadhi ya watu basi inakuwa na soko lake linakuwa dogo. Sasa nini tufanye ili tuweze kuyatatua matatizo yote ili mkulima tumuone? Hakuna viwanda vinapo, hata viwanda vidogo vidogo tu vidogo vidogo vingalifanywa, kwa sababu watoto wengi utasikia tunafanya nini juisi ya nanasi, lakini juisi ya nanasi inaharibika haraka, wenyewe wanatoa sababu kama hizo. Lakini sasa sijui tu cha kufanya tukifanye nini? Labda hapa tuiombe serikali, kama ingalikuwa mkoa mzima wa kaskazini ukapatiwa kiwanda kimoja tu, basi kingalisaidia wakulima kunyanyua bei hii, bei ya mazao haya, kwa sababu wakulima hawataki kutoka katika ukulima, hawaendi katika biashara, lakini kwamba wao wanachokitaka kwamba wapate ile mazao yao yawe na soko. Lakini soko hilo lazima libuniwe na serikali, liwekwe pahali fulani, labda kwamba sio soko sehemu ya kuuza ipo, lakini hii mazao yao yanakuwa bei yao siku zote iko chini. Tuna wito kwa wakulima, sisi mabwana shamba, kila shehia ilipatiwa bwana shamba. Tuna bwana shamba kwanza, nawahimiza bwana shamba wangu mimi mwenyewe, wale kama ndio wafanyakazi wangu. Ninachokiomba kwa bwana shamba, tuende, hii ndio kazi yetu tulioajiriwa. Kila mmoja kaajiriwa na sekta yake, na kila mmoja anafanya kazi kwa sekta yake. Lakini sisi tulioajiriwa kama kuwahudumia wananchi, unajua tu, kama hatukuwahudumia hawa basi tuna dhambi nyingi sana. Tuweze kufika katika waliko wakulima, tuwajue shida zao nini, na hili ndio tatizo. Wakati mwingine bwana shamba hafiki. Sasa tunachopanga tulipanga na mkuu wa wilaya, labda kwa upande wa mabwana shamba kuwe na mikakati ya kweli kweli kumbana bwana shamba aweze kufika kwa mkulima. Kama si hivyo, bwana shamba wengi wanaona kwamba kwani ile kazi iko hii ndio kazi ulioajiriwa, lakini kwamba sio wenyewe tunaipenda na wakulima kwamba wakulima wao wanaupenda, lakini wanachokitaka taaluma.
Mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo, baada ya kupata dondoo fupi, sasa tumefika katika shamba hili ya moja wa mkulima ambaye anajishughulisha na kilimo hichi cha mananasi. Sasa tuhamie kwake ili kuweza kufahamu kilimo hichi alianzaje anzaje, na hata we mtazamaji ili uweze kumfahamu ni nani huyo ambaye anajishughulisha na kilimo hichi cha mananasi. Mzee wangu, kwanza asalamu alaikum.
Waalaikum salam, vipi?
Tunashukuru Mungu, alhamdulillah za kazi.
Akheri tu.
Haya, kwanza kwa faida ya mtazamaji wetu tungependa kufahamu tunazungumza hapa na nani na hapa tulipo wapi? Karibu.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Seif Juma Kundi, mzaliwa wa shehia ya Bandamaji.
Asante sana. Tungependa kusikia kwanza historia yako ya kilimo hichi, na tunaona kwamba pamependeza katika kilimo hichi cha mananasi. Mlianzaje anzaje? Kuanzia miaka gani huko? Maanake mnaonekana ni wazee wa kipindi kirefu sana.
Ndiyo, historia hii tumeanza baada ya kuona wenzetu, unaona wakulima wanalima minanasi, na sisi tukaona tuingie kwenye kilimo hichi, na tulianzia mwaka 2000 tukaanza shughuli za kilimo. Kwa hiyo tumeenda nazo tukaona kwa upande mmoja ni ina faida. Kwa hiyo tuka hivyo hivyo tunaendeleza tunaendeleza tunaendeleza, ikawa na wengine wenzangu wakaona wakashawishika, hususani ukiona pembeni humo bado wamo na stili mpaka sasa hivi wengine wanaendelea na kilimo hichi cha minanasi.
Kilimo hichi hasa unapofika shambani unaanzaje anzaje mpaka kupanda hii minanasi? Maana mimi naonaona tu, tunataka mtazamaji apate faida kilimo hichi, unaanzaje?
Haya, kwanza unasafisha shamba, maana kama hapa sehemu hili kwa ina machaka mengi sana, kwa hivyo tukakata machaka yale. Baada ya kukata tukachimbua, baada ya kuchimbua ndio ilibidi tuanze na shughuli za upandaji, na hivi tukatafuta miche mengine ya kununua, mengine ya kuomba kwa wenzetu wakulima ambao walitangulia tangulia, ndo shughuli hizo ndo zikaanza hivyo.
Na mche wa mnanasi hasa unakuwa upi? Au ndo ule ambao unauona kwenye nanasi unakuwepo juu? Maana mimi pia siufahamu, nataka na mtazamaji pia aufahamu mche wenyewe. Au kuna mche wake special ambao tayari unakuwa umeshaoteshwa sehemu, ndio tayari unakuwa ukisha shamba likiwa tayari unakwenda kuwekwa, au vipi?
Miche tunatumia aina mbili. Wa kwanza inakuwa ule ambao unatoka juu ya lile nanasi, tunaita kichwa kile. Alafu na ule mwingine unajichomoza kwenye ule mnanasi mwenyewe. Baada ya kwamba ukivuna ule mnanasi, basi unaliacha lile shina lile, alafu inatoka ile miche ambayo inaitwa miche bora. Kwa hiyo ile ndo tunapanda ile, alafu na vile vichwa vile vile unapanda.
Na kwa upande wa hii miche ukiacha huko, tunaona kunakuwa na aina tofauti. Kwa mfano kama utakwenda kwenye kilimo cha mihogo, kilimo cha mipunga, na kwa upande wa nanasi, je, kuna aina labda mche huu wa aina fulani, nanasi fulani, na mche huu wa nanasi fulani. Upande huu wa minanasi vipi, na hii hali ipo?
Ndiyo, kuna miche aina tofauti. Kuna miche mingine tunaita mshumaha, alafu kuna mengine ile vitumbo, unaona. Sasa utakuta hali kama hiyo, tofauti tofauti ya miche.
Una maana kwamba kuna nanasi la kitumbo na nanasi la mshumaa. Nitalijuaje nikifika sokoni? Maana shambani nikija utanionyesha hivi kwa ambao watakuwa wanakuja mashambani, lakini nimekwenda sokoni sasa nitalifahamu vipi nanasi hili?
Sawa sawa, la mshumaha inakuwa kile kichwa chake kidogo sana, alafu la kitumbo nalo linakuwa kipana kipana hivi, alafu halina kichwa kikubwa, yani kidogo tu kabisa.
Tunataka kufahamu shamba hili la minanasi kwa upande wako lina ukubwa gani? Au mkulima yoyote ambaye anatakiwa kulima mananasi anatakiwa awe na shamba manake liwe na ukubwa maalum au zaidi, au wewe mwenyewe tu kama nyumbani umeamua hata minanasi mitatu minne unaweza kupanda? Kwanza tuje kwako, shamba hili lina ukubwa gani?
Hili lina ekari 2.5, eka 2.5. Lakini katika ukulima inategemea mtu zile nguvu zake, uwezo wake. Wengine wanalima eka moja, wengine eka kasorobo, wengine nusu, wengine sehemu tu ambayo wenyewe ya kujisaidia saidia. Lakini pia wengine wanakiuka, wanafika eka mpaka 4.
Kwa ukubwa wa shamba hili takribani minanasi mingapi ambayo inatakiwa kuingizwa hapa?
Hapa karibuni miche kama 5,000 mpaka 6,000 unapanda, na inategemea ile space ambayo unaipanda wewe mwenyewe.
Ndio kitaalam kabisa hiyo, au tunapanda tu kwa manake tunasema kwa uzoefu?
Kitaalamu miche kama hiyo upate 4,000 mpaka 4,500.
Shamba la heka 2.
Kwa sababu mle mwingine utakutia mna kama vituatua vya miembe, basi inakuwa sehemu ile pale inakuwa patupu pale.
Tunaona kwamba mkoa huu wa Kaskazini Unguja kwa kipindi kama hichi unakuwa ni wenye mvuno mkubwa sana mananasi. Tunaona njiani tunamopita tunakuta mananasi mengi sana, mengi sana. Hebu tuambie faida sasa za hili nanasi kwako kama wewe mkulima katika maisha yako yote hiyo takriban miaka 23 na kuendelea, yameshaleta faida kwako?
Faida nashukuru Mungu kwamba nimepata, kwa sababu mpaka sasa hivi tayari ndani yake nimepata kununua eneo, alafu hata kujenga kibanda changu ambacho kinaniendesha maisha.
Hasara kubwa ni zipi?
Hasara kubwa hasa zinakuja wakati msimu likiwa jua kali, kwa sababu utakuta miche au minanasi yenyewe inakuwa haina ubora sana, alafu na yale mananasi mengine yapata msukosuko wa kuungua, utakuta linaungua sema mwangaza ule wa jua ikipiga, basi unakuta linaungua pale. Sasa kwa hivyo inakuwa lile imeingia kwenye hasara.
Kwa hiyo nanambia nanasi kipindi chake cha kulima sio kipindi cha jua kali.
Likiwa jua kali hasara, kwa sababu nataka jua na mvua, lakini wakati wa uzazi hasa basi lisiwe lile jua kali la kiangazi, liwe jua la wastani.
Kwa upande huu wa Bandamaji, watazamaji wetu, unataka kuambia nini kwenye kipindi hichi cha kutoka sekta ya kilimo? Unataka elimu kutoka kwenu baadhi tu ya wakulima ambao mmejishughulisha katika kilimo hichi cha mananasi. Nini ambacho utawaambia wakulima ambao bado wamekaa tu kwa hawajajiingiza kwenye kilimo kama hichi cha mananasi? Na umesema kwamba kina faida kubwa sana kwako kama hiyo, kuendesha maisha yako, lakini kusomeshea watoto na vimewapatia nyumba za kukaa na familia zetu. Nini ambacho unawaambia wakulima ambao wapo katika banda ya maji na maeneo mengine katika visiwa vyetu vya Zanzibar?
Haya, mimi naona kwa ukweli wasikae tu wakaona labda kilimo cha mnanasi hakitoleta faida au tija. Ni lazima na wao waingie waone kama hivi tulivyofanya sisi, tumefanya nini, tumepata nini. Basi na wao na washauri kwamba wasikae bure tu kwenye maskani, lazima waingie kwenye kilimo, wasitegemee ajira, kwa sababu ajira ndo kama tunavyoona inachukua miaka na miaka. Kwa hivyo tuingie kwenye kilimo cha minanasi na mazao mengine.
Turudi nyuma kidogo hapo kabla hatujamaliza, kwenye kuota hili nanasi lenyewe, maana kuna kitu umekizungumzia, linachukua muda gani? Ndio mwaka au kuna miezi yake kadhaa ambayo mpaka likaweza kuota na kuvunwa katika shamba?
Hili linachukua karibuni miaka miwili mpaka miwili na nusu.
Ndio kuota hiyo.
Yani uotaji,
Yaani kuota kama hapa mti tayari upo, kuota lile tunda lenyewe sasa.
kuota hadi kufika mazao. Mazao ndo tunasema hadi kupanda hadi kuvuna basi miaka miwili mpaka miaka miwili na nusu. Na ikiwa hali ya hewa labda itakuwa nzuri basi miaka miwili tu inakuwa tayari.
Inayotakiwa hapa ni subra.
Sawa sawa.
Mimi nikushukuru sana mzee wangu.
Sawa inshallah.
Asante sana.
Haya, karibuni.
Mtazamaji wa kipindi kutoka sekta ya kilimo, imani yangu umemuona baadhi ya mkulima ambaye yupo katika eneo hili na katika shamba lake, na umemsikia vizuri akizungumzia jinsi gani kilimo hichi kilivyoweza kumpa faida na jinsi gani alivyoanza hadi sasa yupo. Kwako wewe mkulima ambaye unatazama na wewe mtazamaji pia kuweza kujifunza ni jinsi gani au mbinu gani nzuri za kuweza kuhakikisha kwamba unaingia kwenye kilimo hichi. Hii ni sekta ya kilimo, baki kwenye TV yako, bado tunaendelea kupita kwa baadhi ya wakulima wengine ili kuweza kupata elimu nyingine zaidi. Karibu tuwe sote. Mtazamaji wa kipindi cha kutoka sekta ya kilimo, kama hali ambavyo unaiona, bado nipo katika mashamba mbalimbali ya zao hili ama tunda hili la nanasi. Ni tunda zuri ambalo tunalipenda sana kulitumia katika masuala yetu ya vyakula na masuala ya juisi juisi hivi, ili mradi kwamba kila mtu tunda hili analipenda katika visiwa vyetu hivi vya Zanzibar. Na sasa tayari nipo katika shamba la mkulima mwingine katika maeneo haya haya ya Bandamaji, mkoa huu wa Kaskazini Unguja, ambaye na yeye pia pembeni yangu yupo, atajitambulisha na yeye pia atatuambia ya kwake juu ya kupatia elimu wewe mkulima ambaye unatutazama. Kwanza mzee wangu, salamu aleikum.
Wa alaikum salam.
Habari za hapa?
Nzuri, salama lakini.
Tunashukuru Mungu mpaka saizi. Kwa faida ya mtazamaji wetu kule wa kipindi cha kutoka sekta ya kilimo, wanakuangalia vizuri sana tu.
Wanataka kufahamu kwanza, mzee unaitwa nani?
Sharifu Juma Kundi.
Unaitwa Sharif Juma Kundi. Bwana Sharif Juma Kundi, hapa tulipo ni shambani kwako, na kama ni shambani kwako, hebu tuambie sasa kwa upande wako wewe kama mkulima ambaye ameweza kupita, ulianzaje anzaje kuweza kujishughulisha katika kilimo hichi cha nanasi kwa upande wako?
Kwa upande wangu mimi ni mkulima wa mananasi. Mwaka nilioanzia mwaka 2000. Kwa hivyo kilimo hiki ni kilimo bora na kilimo hiki kina tija. Kwa hivyo hiki kilimo wenzetu walio juu tujitahidi kuja mashambani, yani tushirikiane kwa kulima, sio wake juu tu tukazubazuba. Kwa hivyo na faida yake ni nzuri sana tu, mapato unapata, hasara unapata, yote hayo ni changamoto tu.
Bwana Sharifu, kabla ya kuanza kilimo hichi cha mananasi, najua kuna maandalizi mengi tu sana katika kuandaa kitu kuhakikisha kwamba unapata tunda zuri kama hili. Kwako unapofika shambani, na kwa faida ya mtazamaji kule anataka kufahamu maandalizi yanakuwa vipi, yanaanza vipi hadi kufikia kupanda mchi na baadaye kuweza kuvuna tunda kama hili.
Maandalizi, unatafuta ardhi iliyokuwa safi, unaifyeka, unaichimbua, ukishaichimbua unatafuta miche bora, unapanda kwa msafa, yani iongozane, sio itupe tupe tu. Kwa hivyo inakaa muda wa miaka miwili ndo mahitaji yake ya kuvuna.
Umezungumza kwamba unaipanda kwa msafa. Unapozungumzia msafa una maana gani? Kuna watu mbalimbali ambao wanatutazama, hebu wafahamishe kitaalamu.
Sawa, yani unaipanda kwa mistari, kwani upate kuingia katikati huku na huku, upate kupalilia mule sehemu za kati. Lakini ukaitupa tupa tu huwezi kuingia katikati.
Na ardhi ama udongo wa aina gani ambao unataka kujishughulisha kilimo kama hichi? Tunafahamu kwamba kuna baadhi ya vilimo vingine vinategemea na udongo, ndipo vinastawi vizuri na vinaota vizuri, alafu vinazaa vizuri kabisa. Kwa kilimo hichi cha nanasi, ni popote tu unaweza kupanda au kuna ardhi nzuri ambayo ndio kwake inaweza kustawi vizuri?
Kuna ardhi nzuri kama hii ya Kinongo. Kwani Kinongo na mchanga, hii ni nzuri zaidi kuliko mchanga. Mchanga mtupu inakuwa minasi ni mepesi. Sasa hii inakuwa ni mizito minasi.
Na minanasi hii unapokuwa umeipanda, kuna mbolea yoyote ambayo inatumika au tayari ukiweka ndio umeweka?
Mbolea, kusema kweli hatupandi mbolea, lakini baadaye tutatumia mbolea. Hivi tunapanda hivi tunachimba shimo, unaweka mche bora. Sasa baadaye kisha kuwa tayari ndio utafute mbolea upate kumwaga pembeni.
Kwa nini sasa hivi hamtumii mbolea? Bado ardhi iko nzuri, hakuna mdudu yote ambaye anaiathiri?
Ardhi kwa ziko nzuri, lakini baadaye ndio upate mbolea ndio utapata nanasi bora. Lakini ukilima hivi hivi tu nanasi inakuwa ni dogo, halina afya.
Kwa hiyo baadaye mtaweza kutumia mbolea kwa sababu ya kuimarisha nanasi kuwa nzuri na kubwa. Okay, labda tuje kwako kule na kwa faida ya mtazamaji ambaye anatutazama pale. Aina ya nanasi hili ambalo nimelishika, mimi inawezekana nifahamu au silifahamu, lakini kwako wewe mkulima, tumpe faida mtazamaji wetu kule. Hili nanasi wewe ukiliangalia mkulima, ni aina ya nanasi gani? Nataka nipate faida mimi pamoja na mtazamaji wangu.
Hili mnanasi mshumaa silo hili.
Lishike, lishike, lishike.
Hili ni nanasi la kawaida tu. Kuna mnanasi la mshumaa, yani ni kubwa na kichwa chake ni kidogo. Ikisha kuna hayo matungi au matungi na vichwa kichwa chake ni kidogo.
Kwa hiyo hili nanasi la kawaida tu, sio la mshumaa.
Hii nanasi la kawaida, sio mshumaa. Mshumaa si.
Kwenye kilimo hichi kila kitu lazima kiwe kina faida, lakini kiwe na hasara. Hebu tuambie faida gani ambayo unaipata kwenye kilimo hichi hadi kufikia kuvuna hivi?
Faida yake tunapata haya, tunavuna, tunauza, tunajenga kama tulivyozungumza mwanzo, tunanunua na mambo mengine, watoto skuli, hata ndo matumizi ya nyumbani tunapata kwenye kilimo. Mananasi huwa na bwage yani mengi, mnunuzi anakuja kama ile ananunua shilingi 700, kwa hivi sasa hivi hata 500 ile ananunua. Kwa hivyo hasara tunakula.
Nini ambacho unawashauri wakulima ambao na wao unahitaji au tunatamani wawepo katika kilimo hichi cha nanasi?
Tutafute ardhi tulime,
Ardhi ipo.
tushirikiane ardhi kama kawaida hii ardhi na wao tuje tushirikiane tulime kuliko kutuibia. Kwetu wakulima, kama kuna viwanda tuweke viwanda bora ni serikali huku kwenye viwanda, lakini tukawauzia hawa wao wanapata faida kubwa sana kuliko sie. Lakini keko kiwanda kidogo itakuwa mahitaji tutapata makubwa zaidi.
Mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo, imani yangu umejifunza vingi sana kutoka kwa wakulima wetu, lakini pia kwa dondoo fupi ambazo uliweza kuzisikiliza juu ya kilimo hichi cha nanasi. Vitu vingi ambavyo umevipata, basi kwako wewe sasa ni kuweza kuichukua elimu hii na kuifanyia kazi. Na hadi kufikia hapa kwenye kipindi hichi cha kukuletea elimu hii kwa mkulima katika kilimo cha mananasi, hatuna la ziada, tukutane siku nyingine. Jina langu Himid Omar Himid. Kwa mashirikiano mazuri kabisa ya Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Mali Asili na Mifugo Zanzibar kwa kushirikiana na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC, sisi hatuna la ziada, tukutakie utazamaji mwema na vipindi vinavyoendelea.